Mtazamaji wa PDK Generation, tuko Dar es Salaam, hapa ni Mabibo, na leo napenda kwenda kuzungumza kuhusu taarifa ambayo wengi wenu mtakuwa mmeisikia kuhusu Tanzania kuwa miongoni mwa nchi ambazo zinakwenda kumaliza tatizo la ugonjwa wa ukimwi kufikia mwaka 2030. Sasa hapa Mabibo kuna shujaa mmoja ambaye nilikutana naye mwaka 2015 baada ya kupewa connection na rafiki yangu mmoja ambaye huyo rafiki yangu tulikutana bungeni Dodoma kwenye bunge la vijana la mwaka 2015. Sasa huyu shujaa amefanya nini kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi? Tutakwenda kufahamu kwenye makala hii. Kwa hivyo stay tuned. Mzee huyu wa miaka 86 yuko hapa hapa, tutakwenda kupiga naye story na tuweze kuangalia role yetu ama kazi yetu sisi kama jamii ni nini kwenye mapambano haya. Sio jukumu la serikali ama wadau peke yake, na jamii kama jamii inahusika pia kwenye kupambana dhidi ya ugonjwa huu na kuweza kutokomeza kufikia mwaka 2030. Na kwa sasa hivi Tanzania tumeshafikia zile zaidi ya asilimia 95, zile tatu nitakwenda kuzieleza vizuri zaidi kwenye makala hii, tukamsikilize mzee. Sasa hapa tuko kwenye eneo la biashara la mzee Hassan, au anajiita pia Sultan kama anavyofahamika maeneo haya, ambapo hapa tangia mwaka 2015 ambapo mimi niliweza kufika hapa, na miaka iliyokuwa inafuata nilikuwa mara kwa mara nikipata nafasi ya kufika Dar es Salaam na kuja kuonana naye. Amekuwa akifanya hii biashara na anaamka saa 12 asubuhi kwa ajili ya kujitafutia riziki, na anakuwa hapa, anakuwa na mjukuu wake, wanasaidiana kwenye biashara. Sasa pamoja na hayo, ana jukumu kubwa ambalo amekuwa akilifanya kwa miaka yote hiyo ambayo nimekuwa namfahamu, na kabla ya hapo, kwa sababu mimi nimfahamu tayari yuko kwenye hilo jukumu ambalo anasaidia sana kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi. Sasa mzee kama nilivyosema yuko hapo tayari na saa hizi ni asubuhi, utakwenda kuzungumza naye, utaweza kusikia ni nini hasa ambacho anakifanya na amekuwa akikifanya kwa miaka yote hiyo, pamoja na umri wake kuwa mkubwa, lakini naweza kusema kwamba ni shujaa kwenye eneo hili. Sasa tutakaa, tutazungumza naye na tutaweza kuona ni nini ambacho anakifanya. Sasa hapa nipo na mzee Hassan, ni Hassan Sultan, ile maarufu Sultan.
Hassan Seif Sultani.
Hassan Saif Sultan. Yes, Hassan Saif Sultan, na hapa ni kwenye biashara yake ambapo anauza vitu kama hivi unavyoona, viazi, dagaa hapa, nyanya pale na pilipili, ungo. Hivi hizi ungo unatengeneza mwenyewe au unachukua unanunua eh?
Nanunua zote.
Okay.
Nanunua zote.
Aha. Kuna fagio na vitu vingi, na hii yote unanunua.
Vyote nanunua.
Na hapa ni mwaka wangapi?
Hapa inafika hata miaka manake tangu 80, 78.
Tokea 78. 78 sio ulianzia kule chini ulikosema kule ndio
Hapana. Sabini, hapa tangu 77.
77. Hapa hapa 77 mpaka sasa.
Hapa
I say.
nilikuwa hapo nikahamia hapa.
Okay. Aha, kwa haya maeneo wewe unapafahamu vizuri.
Napafahamu na nimezaliwa mji huu
Aha, lakini asili yako uliniambia ni Iringa.
Iringa.
Tutakuja kuzungumza hiyo siku nyingine kuhusu Iringa.
Babu alitoka kule Iringa, alikimbia vita ya Mkwawa, akaja hapa Dar es Salaam kuzaliwa baba yangu kuzaliwa akaoa, ndio tukazaliwa na sisi watoto.
Vita ya Mkwawa. Okay. Hiyo tutakuja kuipiga story mahali pengine ya Mkwawa.
Sawa.
Sasa leo tutazungumza ishu fulani. Mtazamaji wa PDK, kama ambavyo utakuwa umesikia kwenye habari mbalimbali, ni kwamba Tanzania, nchi tano za Kiafrika zimeweza kufikia malengo yale ya 95 95 95 kwenye mapambano dhidi ya ukimwi. Na ninavyosema 95 95 95 namaanisha asilimia 95 ya wale wanaoishi na virusi vya ukimwi wanafahamu hali zao. Halafu kwa hao ambao wamefahamu hali zao, kwa maana ya wameshapima wakagundulika kwamba wana tatizo hili la au wana maambukizi haya ya virusi vya ukimwi, basi wanapatiwa dawa, kwa maana ya wako kwenye dawa. Na asilimia 95 ya hao walioko kwenye dawa wanaweza Suppress vile virusi ama kuvifubaza vile virusi vya ukimwi mpaka kiwango ambacho hawawezi kuambukiza mtu mwingine. Tunapaswa kushirikiana kuanzia jamii, serikali pamoja na wadau mbalimbali. Na kwenye ripoti ya UNAIDS ambayo ilitoka kama wiki kadhaa zilizopita, inasema kwamba nchi hizo tano za Kiafrika ambazo zimefanikiwa kufikia hayo malengo ya 95 95 95 ni pamoja na Eswatini ama Swaziland kama ambavyo ilikuwa inafahamika hapo kabla, lakini pia Botswana, Rwanda, Tanzania pamoja na Zimbabwe. Kwa hiyo unaweza kuona Tanzania tayari tuko pale. Kwa hiyo kufikia 2030 hili tatizo litakuwa limemalizwa ama limekuwa sio tena threat kwa afya ya jamii. Sasa katika hayo mapambano kuna sehemu ambapo jamii inahusika, na kwa habari ya jamii ndo kama navyosema mzee hapa, kwenye hiyo asilimia 95 ya kufubaza hivi virusi ili ifikie level ambaye anavyo hawezi kumwambukiza mtu mwingine, jamii inapaswa kushiriki kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu katika hawa ambao wanakuwa wanaugua huu ugonjwa wanakuwa na treatment supporter, wanakuwa na mtu ambaye anamsupport katika matibabu. Anaweza kawa ni kama ni mtoto, manake atakuwa ni guardian ambayo mzee hapa aliplay hiyo nafasi, lakini kama ni mtu mzima anatakiwa awepo yule ambaye tunasema ni treatment supporter ambaye anamsaidia huyu mgonjwa katika kuhakikisha ana attend clinic kwa wakati, anameza dawa zake anavyotakikana na kwa wakati ambao unatakiwa na mambo kama hayo, kwa sababu kwa kufanya hivyo itamsaidia kushusha sana vile virusi na ataweza kuendelea kufanya kazi zake kama kawaida na hataweza kuambukiza watu wengine. Hiyo ndio kwenye kufubaza hivi virusi. Sasa tutakwenda kusikia story ya mzee hapa ambaye ana mjukuu wake ambaye amekuwa akiishi naye tokea amezaliwa, ambaye alikuwa na hiyo changamoto. Kwa hivyo tutakwenda kusikia walianzaje na mpaka sasa mambo yanaendeleaje, na huyu mjukuu wake mwezi wa 10 atatimiza miaka 18. Sasa kama atataka ataweza kuzungumza wakati huo, lakini kwa sasa tuongee tu na mzee. Sasa mzee Sultan, mimi naomba nikuite tu kwa jina moja, Sultan au Sultan Saif.
Sawa sawa.
Sasa unaweza ukaelezea hivi mwanzo ilikuwaje wakati unaanza kushughulika na matibabu? Tuanzie pale kwenye matibabu ya huyu mjukuu wako.
Huyu alizaliwa Arusha Ngorongoro kwa mwanangu mimi wa kike.
Okay. Okay.
Kuzaliwa Arusha Ngorongoro, nikaambiwa mwanao anaumwa, mwanangu wa kike.
Okay.
Kukaa ndio alipokuja kujifungua mtoto akakaa kule sijui muda miezi kama 7, akatoka kule Ngorongoro akaja naye hapa. Huyu ana umri wa miezi 7, nikampokea mimi 7.
Okay. Tangia akiwa na miezi 7. Okay.
Kukaa nikawapeleka mimi katika sehemu yangu nyumbani kule, banda lenyewe bovu limekwisha.
Okay.
Sasa kukaa mama yake ule ugonjwa ulipo nani hii, nikaambiwa kwamba mwanao ana ugonjwa huo.
Okay.
Sasa kukaa mimi nikaona na huyu mtoto lazima aende kliniki, kumchukua kumpeleka Muhimbili.
Kliniki sasa. Sawa. Okay.
Ikawa nakwenda naye mimi kule, anapewa dawa, narudi naye, nampeleka Muhimbili.
Anapewa dawa zake. Okay.
Ana umri kama wa muda ya miaka 3 hivi naona. Manake mama yake nilimuuguza miaka hii 3.
3. Aha, okay.
Ikawa mimi nakwenda naye kule narudi nayo hapa, na mama yake yuko nyumbani anakwenda vile vile, namchukulia dawa mama yake, basi nawapa.
Okay.
Kukaa mpaka alipopata kupata akili huyu, ikawa maraba anakwenda yeye mwenyewe maraba hospitali, mpaka kukaa mpaka hivi sasa apewa dawa na kula, namshurutiza kula dawa na kula dawa, mpaka kukaa.
Okay. Okay.
Nikajitahidi kwa kila njia, kwa kwenda vile vile kwa mambo ya Kiswahili Swahili, dawa dawa hizi
Kwa kuna wakati mambo ya Kiswahili kidogo
dawa za Kiswahili hizi,
Okay. Kwa kuwa huyu alikuwa anatumia hizo dawa, hayo mambo ya Kiswahili na imani tutayaacha kidogo, tutashughulika na hizi dawa sasa.
dawa hizi.
Maana nakumbuka 2015 tulivyokutana, Hali ya mtoto ilikuwa sio nzuri sana, na ulikuja kufanyaje mpaka unaweza ukawaeleza watu ulifanyaje ili kuhakikisha afya yake inarudi kawaida na anameza hizi dawa inavyotakiwa?
Sio nzuri. Ilikuwa ile Muhimbili anapewa dawa na msurutiza kula, anakula dawa.
Mhm. Kwa hiyo kulikuwa kula pia vyakula vya kawaida hivyo. Aha.
Kula dawa, mimi mwenyewe hapa pika vyakula nampa nakula.
Mhm. Aha.
Mara nyingine ugonjwa unamshika nampeleka hospitali 9,000 10,000, pewa dawa vile vile.
Aha. Aha. Okay.
Basi homa homa hizi kukaa mpaka hivi sasa.
Aha. Aha.
Nashukuru kwa Mungu ametusaidia, na pia Muhimbili imetusaidia sana.
Okay. Yeah, okay. Okay.
Ikawa mtoto hali yake naiona sio mbaya, kwa sababu mimi sina vipimo vya kumpima yeye kujua kwamba ugonjwa umetoka au upo.
Aha. Okay.
Sasa kwa vile
Lakini usiwe na wasiwasi, nimeangalia pia, sio mbaya. Yaani amevifubaza tunasema kwa sababu ya kutumia dawa vizuri na kuzingatia yale masharti, amefubaza vile virusi.
ndio.
Yaani sasa hivi anaweza akafanya shughuli zake kama kawaida, kama unamuona hana tatizo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yes. Kwa hiyo lakini muhimu ni kuendelea kufanya nini? Kuzingatia zile dawa.
Dawa
Ikifika wakati wa kwenda kuchukua kule, na ameniambia kwamba anakwenda kwa wakati, yani mambo ni miezi mitatu.
miezi 3, anapewa dawa ya miezi 3.
Miezi mitatu mitatu. Hiyo inaitwa kwa lugha ya Kiingereza wanasema multi-month dispensing, MMD. Kwa hao ambao tayari wameshaweza kutumia hizi dawa kwa wakati. Kuna vigezo ambavyo huwa wanafanyiwa, wakishaona huyu anaweza akapewa hiyo miezi mitatu, na wengine wanakwenda mpaka miezi 6. Kwa wale wa kule kliniki wanamuassess tu, wanamfanyia uchunguzi, wanaangalia hali yake na nini, wanasema huyu anafaa miezi 3, huyu mwezi mmoja, huyu miezi 6.
Ndio,
Ni serikali inafanya hayo mambo kwa ajili ya kupambana na hili swala, na kwa sababu ya watu kama wewe, ili tatizo kufikia 2030 itakuwa tena sio tishio.
ndio.
Yes. Sasa napenda kufahamu huyu baada ya mama huyu mtoto alifariki akiwa na miaka mingapi?
Huyu mama yake alifariki alikuwa na miaka kama 25.
25. Wakati huyu mtoto ana miaka mingapi?
Manake ndo huyu miezi saba alikuja nayo hapa, miaka 3 nikamiuguza, ikawa miaka 3 na miezi 7.
Mtoto alikuwa na miaka 3. Aha. Kwa hiyo mama yake alifariki mtoto akiwa na miaka 3 na miezi 7. Aha. Kwa hiyo kuanzia pale ndo ukawa unashughulika naye mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi.
Sasa nataka kufahamu changamoto ambazo ulikutana nazo au changamoto mbalimbali ambazo umekuwa ukikumbana nazo wakati wa kumsaidia huyu mjukuu wako kwenye tatizo lake hili, hasa kwenye kumeza dawa na vitu vingine vya kula na nini, changamoto ambazo umekuwa ukikutana nazo ni zipi?
Na hii chakula ilikuwa mimi kazi yangu ndio hii, nanunua chakula kama mchele, unga.
Aha. Okay.
Kuna sehemu fulani vile vile walikuwa wanatugawia, kama unakwenda kanisani unapata unga, mchele, sukari tunapewa, vitu vyakula vingi kama hivi vyakula hapa.
Aha. Aha. Okay. Ah.
Kuna mtoto wangu wa kike mmoja anapika chakula anatuletea, au pengine anapika mimi mwenyewe tunakula, au kama tukiona hatuwezi kupika tunachukua mama ntilie tunakula, kila aina ya chakula.
Ah, okay. Okay. Aha. Aha. Kwa mnakwenda kwa pamoja, lakini mnachanganya mboga mboga zile na nini.
Kila kitu, kila kitu, kila kitu.
Aha. Okay. Na kwa hapa labda kama akitokea mtu ambaye anataka kukusaidia, ni kwenye eneo gani ambalo ungependa akusaidie?
Mimi kwa sasa hivi huyu kisha kuwa anakuwa.
Aha. Ashakuwa kijana sasa hivi, bado kidogo ana na miaka 86, si ndio?
Sasa na mimi ni mtu mzima. Sasa sasa mimi kama ingelikuwa na uwezo mimi ni kufanya mipango tu huyu kupata sehemu
Aha.
kujenga kibanda chake, hata kama nikifa mimi kitamsaidia.
Mhm. Mhm. Okay.
Kuna sehemu mimi nimenunua kule Chanika juzi juzi hapa milioni 3,400,000.
Ah, Chanika.
Naona.
Hongera sana. Mzee, unaupiga mwingi tunasema, upewe maua yako.
Nikanunua mimi na huyu nilikuwa ninayo.
Ah, okay.
Kiwanja kimoja kwa viwili.
Okay.
Mimi nina watoto hawa wanne.
Okay. Kwa hiyo unaweza huyu pia anaweza akaja akajifanyia maisha yake pale pale.
Kwa sababu wale wanangu ndio watu wa kumwangalia huyu sasa.
Aha. Aha. Ambao wako wapi sasa hivi?
Mmoja yuko Ifakara na wawili wako Buguruni, mmoja yuko hapa karibu tu.
Okay. Ifakara. Ah, kwa hiyo wanakusaidia kwa kiasi fulani.
Wa kiume mmoja, wa kike watatu.
Ah, Kwa hiyo wanasaidia pia katika haya mapambano. Safi sana.
Wanamsaidia, nashukuru.
Ni muhimu sana kufanya hivyo. Kwa hiyo unasema lengo lako wewe kwa sasa hivi ni huyu kumtafutia kibanda kule Chanika.
Kama ikiwa nimepata msaada wote au kumwekea na biashara vile vile ya kuweza kumuokoa yeye katika maisha yake, kwa sababu mimi tangu 74 nimeanza biashara hii mpaka leo, mwaka 74 mpaka leo nakula, ninapanga hapa, nalipa kodi, kila kitu.
Aha. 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 Okay. Aha.
Yeye mwenyewe maradhi yote mama yake hapa hapa katika biashara hii.
Katika biashara hii. Lakini umeniambia zamani ulikuwa unafanya ilikuwa ni kubwa kidogo, ulikuwa na
Kubwa kubwa kubwa, nilikuwa na duka moja kubwa sana.
aha, hiyo tutakuja kuzungumza wakati mwingine pia, na ile ya Iringa ya Mkwawa na nini tutaizungumza wakati mwingine.
Sawa.
Kwa hiyo hapa kikubwa unachosema wewe ni kwa ajili ya huyo mjukuu wako, kwa mtu ambaye atataka kukusaidia angalau kwenye kabiashara hivi na kumsaidia yeye kujiendeleza kule wapi?
Chanika.
Chanika. Okay. Sasa mtazamaji wa PDK Generation, kama ambavyo nimesema, huyu mjukuu wake kwa sasa ana miaka 17, 18 kasoro, bado miezi michache atatimiza miaka 18, kwa hiyo atakuwa mtu mzima. Sasa mzee hapa anasema changamoto yake ndio kama hivyo, anajaribu kuangalia mbele kwamba amenunua kiwanja. Ulisema amenunua milioni ngapi?
3,400,000.
Milioni 3,400,000 kwa biashara hii hii, kazi hii, lakini sema umefanya kwa muda mrefu.
Kazi hiyo hiyo.
Kwa hiyo ungetamani kule kama watu watapenda kukusaidia kwa ajili ya huyu mjukuu wako, labda aweze kutengeneza kale kaeneo, lakini pia apate na biashara, au kama ni biashara hii hii jaribu kuikuza na yeye aweze huyu mjukuu wake ni kwamba kwa sasa hivi kama nilivyosema ana miaka 17, 18 kasoro, na alipata changamoto baada ya kumaliza darasa la saba.
Marhaba.
Amepata changamoto kidogo za masomo na kuna mambo yametokea tokea hapo katikati. Kwa sasa hivi hayuko shule tena. Sitazungumza sana upande huo, lakini ifahamike tu kwamba kwa sasa hivi baada ya kumaliza darasa la saba alijaribu kupata usaidizi wa hapa na pale na kuingia kwenye QT, lakini kuna changamoto za kiuchumi ambazo zimetokea. Kwa sasa hivi huyu mtoto ama mjukuu wa mzee hayupo tena shuleni kwa sababu ya hizo changamoto za kiuchumi.
Marhaba.
Kwa hiyo kama kuna mdau yeyote ambaye ataguswa na hii habari, ambaye anaweza akamsaidia hata apate elimu tu ya kuweza kumsaidia kumaliza kidato cha 4 ambayo itamsaidia kuweza kupambana na mazingira yake kwa uzuri zaidi, itakuwa ni vizuri. Na tutatoa namba za simu ambazo nitaziandika hapa kwenye video hii kwa chini, utaiona hapo. Unaweza ukawasiliana naye moja kwa moja. Mzee wangu nitaweka namba yako pale, na kijana kwa sababu anakuwa na ile simu wakitokea wadau wakipiga simu wataweza kusaidia kuangalia kwamba wanaweza kumsaidia namna gani, hasa kwenye suala la elimu, kwa sababu tunajua elimu ndo inampa uelewa na inamfungua zaidi kuweza kukabiliana na mambo mbalimbali katika maisha. Kwa wewe ambaye utataka kumsaidia pia unaweza ukatuandikia comment au ukawasiliana na mimi moja kwa moja kwa kuniandikia tu comment sehemu hiyo hapo chini, ili tuweze kusaidiana na serikali pamoja na wadau wengine kwenye mapambano haya dhidi ya ugonjwa wa ukimwi, ambapo tunategemea kufikia 2030 hili tatizo litakuwa tena sio threat kwa afya ya jamii. Na kama ambavyo nimesema, Tanzania imekuwa miongoni mwa nchi 5 za Kiafrika ambazo zimeshavuka, zimeshafikia lile lengo la 95 95 95, kwa maana ya asilimia 95 ya wanaoishi na virusi vya ukimwi wanakuwa wanajua hali zao. Asilimia 95 ya waliojua hali zao na wakawa wako positive wanatumia dawa, na asilimia 95 ya wanaotumia dawa wanafubaza hivi virusi kwa kiwango ambacho haviwezi kusambazwa kwa watu wengine. Kwa hiyo tuungane katika hili, na kwenye haya mapambano sio tu wadau na serikali, na sisi kama jamii na kama mzee hapa, unaweza umesikia namna ambavyo alifanya, na binafsi nimekuwa impressed kwa sababu ni miaka kadhaa nimekuwa nikimtembelea mara kwa mara, na naona watu kama hawa wanapaswa wapewe maua yao, lakini peke yake kuna sehemu amefika. Sisi pia kama jamii tunaweza kumsaidia ili mjukuu wake akafika mbali zaidi, hasa kielimu, ili na yeye aweze kuendesha maisha yake, kwa sababu Bado miezi michache anakwenda kuwa mtu mzima, kwa hiyo atahitaji kujitegemea. Sasa kwa wewe ambaye umeguswa kivyovyote vile, namba nitaweka hapo, utaiona inapita, lakini pia unaweza ukacomment, alafu mimi nitakupatia mawasiliano yangu, tutazungumza. Ukitaka kufika hapa kuna taratibu pia za kiserikali za kufanya, tutazingatia zote hizo, na kama kuna wadau ambao wapo wanataka kusaidia hasa kwenye elimu ya huyu mtoto ambaye kwa sasa hivi hayuko tena shuleni kwa sababu ya hizo changamoto za kifedha, tafadhali sana tuungane kwenye kumsaidia huyu mtoto, ambapo tutakuwa tumesaidia pia kwenye mapambano dhidi ya virusi hivi vya ukimwi kuweza kuvifuta kabisa ama kuvipunguza visiwe tena threat kwa afya ya jamii kufikia mwaka 2030. Na tunaweza tukafanya hivyo vizuri tu tukiungana wote kwa pamoja, kuanzia serikali, wadau pamoja na sisi kama wanajamii. Mzee, nakushukuru sana. Labda kama kuna neno moja ambalo ungependa kuambia watazamaji wa channel hii ya PDK Generation.
Mimi nashukuru kwanza serikali Muhimbili.
Naam, wamekusaidia sana, wameplay part kubwa sana serikali Muhimbili. Pole sana mzee wangu, na wala usilie, ni wewe ni shujaa. Mimi binafsi nakuita ni shujaa kwa sababu umepambana kweli kweli. Mpaka sasa mjukuu wako namuona ana furaha na ameshakuwa mtu mzima. Nikipiga picha nilivyomkuta wakati ule, wakati yuko mdogo, kwa kweli serikali ishukuriwe.
Mimi nashukuru sana serikali imenisaidia kwa huyu mtoto,
Naam, naam, naam,
na Mungu mwenyewe anatusaidia kwa huyu mtoto.
naam, naam.
Sina mengi zaidi, naomba mjukuu wangu azidi kuwa na akili, kama ana makundi ya nje, uhuni awache,
Okay. Naam. Naam.
anisikie mimi, na kama misaada yote unaweza kusaidia huyu mtoto, mimi nataka maisha yake yawe mazuri, kwa sababu mimi nishakuwa mtu mzima.
Naam. Yawe mazuri. Okay. Na hongera sana maana unapambana kweli kweli. Hapo umesema saa 12 uko hapa.
12 nafungua kwa sababu ya huyu tupate kula.
Uko hapa kibandani kwako. Okay. Okay.
Tena nashukuru sana, nashukuru sana mpaka nilitaka kwenda mimi kwa Mama Samia nikaombe msaada wa kusaidiwa kuhusu mtoto,
Okay. Naam.
lakini kila nikitaka kwenda mara utasikia ukienda bure huwezi kupata chochote, huwezi kupata hivi. Kwa vile sasa nakaa mimi nasema madamu huyu kishakuwa kidogo afadhali, kwa sababu simuoni sasa hivi nakulialia na ugonjwa na nini, wala hamna gharama ya kusema nimpeleke hospitali, nauli tu ya kwenda Muhimbili anaipata, nashukuru kwa Mungu.
Naam. Okay. Okay. Okay.
Lakini sasa mimi nishakuwa mtu mzima na sina uwezo wote. Sasa najiuliza, je, huyu mtoto ataishi maisha gani?
Okay. Na kwa bahati mbaya pia baba yake hamjui.
Baba yake simjui.
Okay.
Mtu wa huko kusini Lindi.
Okay. Aha, ndo hizo taarifa tu ulipewa, lakini hamjawahi kuonana wala hajawahi kufika.
Sijamuona hata kwa sura.
Aha.
Walikutana tu, mwanangu alikwenda kikazi kule.
Wakati huo uko Ngorongoro.
Huko Ngorongoro walikutana tu, huyo alikuwa fundi wa kujenga.
Okay, lakini usiwe na wasiwasi. Naamini kwamba kwa wale wanajamii ambao wanatazama makala hii atatokea mmoja au kadhaa ambao wanaweza wakasaidia katika kuhakikisha kwamba huyu mjukuu wa huyu mzee anapata msaada wa kiuchumi ili aweze kuendelea na shule, at least QT, apate elimu ile, amalize form 4. Kutokea pale anaweza akapata ujuzi fulani ambao utamsaidia katika kuendelea na maisha, kumsaidia yeye mwenyewe aweze kupambana na maisha
Kwa kumsaidia yeye mwenyewe. Wapo watoto wangu lakini hawana kazi yoyote wa kuweza kumsaidia yeye.
au uwezo ule okay.
Sasa iwapo kuwa huyo atakuwa na elimu yake au atakuwa na mtaji wake wote, basi anaweza kuishi maisha mazuri, kwa sababu mimi nimekwisha.
Okay. Okay. Unapambana, lakini uko vizuri bado mzee wangu. Najua umri umeenda, lakini uko
Vizuri. Sasa hivi baba, hela hamna, hela hamna.
sasa hivi hela zimekuwa ngumu, alafu mtaani huko vijana tunasema tafuta hela. Sasa watu tuzitafute wapi mzee hizi hela?
Mimi mpaka hivi sasa baba nalia kwa sababu niko mimi peke yangu, sina baba, sina mama, ndugu wote bado huyu mmoja tu yalobakia.
Aha, aha. I see. Aha. Aha. Okay.
Watoto wangu wanne na ndugu wengine katika familia ndio waliobakia. Sasa ndugu wengine hawawezi kumsaidia huyu.
Yeah, au wana majukumu yao pia mengine, lakini tukiungana wengi kidogo kidogo.
Na hakuna mtu mwenye kipato kusema Katika ndugu anaweza kunisaidia au msaidie, hamna.
Kwa hiyo nafikiri utapata msaada mzee, wala usio na wasiwasi. Tutaendelea kuwa pamoja na watazamaji wa channel hii kwa namna moja au nyingine.
Mimi nitashukuru sana, nitashukuru sana,
Kwa yule ambaye ataweza, usisite kuandika comment, ama unaweza ukanitafuta personally, ama tutaweka na namba ya simu hapo ya mzee. Kwa hiyo utapiga, unaweza ukazungumza naye moja kwa moja kuhusu hili swala. Kwa hiyo tukutane katika makala nyingine tutakapokuwa tunazungumza mambo mbalimbali ya afya. Na mzee, kama kukiibuka swala lingine lolote, tutakuja hapa kwa ajili ya kukutaarifu, hasa kumuhusu huyu mjukuu wako ambaye umepambana kweli kweli na unapaswa upewe maua yako.
nitashukuru, nitashukuru sana.
Nikushukuru sana kwa kujitolea kwako, naweza kusema kwa sababu kwa umri wako na mapambano uliyofanya sio mchezo. Mpaka huyu mtoto anaonekana hivi kwa sasa hivi ni inahitaji moyo wa kipekee sana. Kwa hiyo mzee wangu, nakushukuru sana na hongera sana kwa mapambano.
Mimi naomba kwa Mungu, kwa sababu huyu asije kuwa alafu kama wale watoto wengine wa kwenda kuiba wizi au nini. Sitaki kabisa, sitaki habari hiyo kabisa.
Hutaki habari hiyo kabisa. Asome, apate biashara yake, ajitegemee.
Apate biashara yake basi, ajitegemee mwenyewe, awe na akili, awache makundi ya watu wote, marafiki awachilie mbali kabisa.
Ndo wale marafiki wabaya.
Kuna marafiki lakini kuna marafiki wengine anaweza kuiba kitu, anaweza kumpa huyo akauze. Sasa ile huyo akaenda kuuza kikamatwa, shida napata mimi.
Kwa hiyo ni vizuri akaenda shule, akapata elimu fulani, akapata kabiashara kake, akajitegemea.
Basi inakuwa hamna tabu, hamna tabu. Hamna tabu.
Haya mzee, basi mimi nikuache uendelee na biashara na nakutakia kazi njema.
Baba, asante, nashukuru sana, nashukuru sana kwa Mungu atusaidie.
Asante sana mzee wangu. Amen.